Mungu abariki. Salama, salama, salama. Mungu abariki. Salama, Mungu abariki. Watafika kambini. Salama.
Wewe unajisikiaje siku ya leo?
Nzuri, najisikia furaha kubwa sana.
Ni mara yako ya ngapi kuhudhuria mikutano hii?
Mara ya pili
Unaona namna gani imebarikiwa hapa?
nimebarikiwa sana.
Hebu msalimie mtu mmoja ambaye hajaja, mama yule ambaye hajaja, mwambie aliyoyakosa.
Ninakusalimia Elizabeth Waleka, pole sana kwa kukosa kambi hili.
Amina. Elizabeth, pole kwa kukosa kambi hili. Okay, hawa ni wakina mama, unaona wamependeza kabisa. Nimemwona mama hapa, ngoja nifanye mahojiano. Halo.
Halo, naitwa Biruthi Sengerema, natokea mtaa wa Namanyere.
Tuambie unaitwa nani? Unatokea wapi? Niambie nini ambacho umefaidia katika mikutano hii?
IC. Nimefaidika sana na mafundisho ya malezi ya watoto, lakini pia somo la mahusiano limenibariki sana.
Hebu mwambie mmoja ambaye hajaja hapa, mwambie alichokikosa.
Kwa yule ambaye hajafika,
Mtaje jina aliyebaki nyumbani kule.
Stella Mandona hajafika hapa, angepata somo la malezi ya watoto.
Stella, ungepata malezi ya watoto. Okay. Tunao bado akina mama hapa, nimeona na mama yangu mmoja hapa anaimba kwa shangwe. Mama, habari?
Nzuri, habari?
Salama kabisa. Unaitwa nani na unatokea wapi?
Agnes Elias,
Agnes, unatokea wapi?
natokea Maji Moto.
Maji Moto.
Maji Moto, karibu sana Maji Moto.
Sasa hebu niambie nini kilichokubariki katika mikutano hii?
Yaani kwa kweli nimebarikiwa na mafundisho na mambo mbalimbali pamoja na programu zinazoendelea.
Hebu mwambie yule rafiki yako aliyebaki hajaja alichokikosa.
Kiangu utajuta uliko, kimbia uje huku.
Mtaje jina kabisa.
Neema Mabula.
Neema Mabula, njoo huku unaitwa. Ubarikiwe. Hapa tunaona kina mama wakiwa na furaha kabisa, wakifurahia namna mikutano inavyoendelea katika eneo hili. Mama, habari?
Nzuri.
Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Lea Maoni.
Lea Maoni, tupo naye hapa. Hebu tuambie nini kilichokubariki?
Nanibariki mafunzo ya watoto, tunafundishwa tukawafunza watoto vizuri wawe na heshima.
Kuna yule rafiki yako amebaki kule, mtaa gani unatoka?
Natoka mtaa wa Usebia.
Hebu mwambie, taja jina ambaye hajaja yule rafiki yako.
Ajaja Sara Joseph.
Mwambie alichokikosa.
Amekoswa mafundisho yale tunapofundishwa akina mama, ni mafundisho mazuri sana.
Sara, umekosa hilo. Hebu tuone na upande wa huku. Njoo, njoo, njoo ili tupate picha za watu ambao wamehudhuria hapa. Huku nyuma naona kama wamenuna kidogo, sijui wamechelewa. Hamjanuna? Huyu hapa anasema hajanuna. Habari?
Nzuri kaka.
Unaitwa nani? Unatokea mtaa gani?
Naitwa Bila yako, natokea mtaa wapi wapi wapi?
Kwa furaha amesahau mtaa alikotokea. Basi ubarikiwe sana. Hebu rudi nyuma tuchukue mama hapa. Napenda sauti yake ya pili anayoimba. Mama, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Grace Kazi Mzuri.
Unatokea mtaa gani?
Mtaa wa Kichangani, mtaa wa Mpanda.
Anatokea kule Mpanda, mtaa. Hebu tuambie kitu kilichokubariki katika mikutano hii.
Hapa nimebarikiwa na mambo mengi. Kwanza mafundisho ya kulea familia, ndoa zetu, yaani mambo mengi, mambo kama hayo.
Hebu kuna yule rafiki yako ambaye hajaja kwenye mikutano hii, hebu mwambie, mtaje jina afu mwambie alichokikosa.
Huyo napenda kumwambia rafiki yangu mmoja anaitwa Helen Ubini, nimesahau kidogo kwamba amepitwa na mambo mengi sana.
Helen, umepitwa na mambo mengi. Ubarikiwe mama.
Asante.
Ubarikiwe sana. Ngoja tumalize hapa mahojiano na mama hapa. Mama, habari ya wewe?
Nzuri.
Hongera kwa kuhudhuria mikutano hii.
Asante baba.
Hebu tuambie umebarikiwa nini na hii mikutano?
Na hii mikutano nimebarikiwa lale ya hapa.
Umebarikiwa rala ya hapa. Kwenye mafunzo nini ambacho umejifunza?
Aha. Kwenye mafunzo nilipojifunza kupata kuelewa kuweza nguo kutengeneza vyote tu, hata mahubiri ya hapa Nimebarikiwa na mshukuru Mwenyezi Mungu.
Ubarikiwe sana. Karibu kwenye kambi lingine la wanawake.
Amina.
Amina, amina.